Bana niko poa, niambie mwenyewe.
Wazee wa bule bule.
Haina bule, mipango ya timu huwezi kujua uongozi umejipanga vipi. Nakwambia hivyo. Huwezi kujua uongozi wa Yanga umeangalia nini na ujue wanakitaka nini. Fedha na kwenda makundi, bora kwenda makundi kwanza. Sasa tuwapige pressure wale. Kwa hiyo pressure, najua kuna wengine tutawaacha nyumbani. Haina haja ya kubaki mtu nyumbani. Twende wote Benjamin Mkapa tukashangilie timu, tuhakikishe naingia hatua ya makundi.
Lakini ni muda sahihi ulikuwa Yanga sasa hivi kupata pesa.
Nasema hivi, binafsi kama ninavyokuambia kila siku, uongozi wa Yanga ndio unaiendesha Yanga. Na sisi kwenye uongozi wetu tunachokifanya kile tunachokipokea. Kama kuna baadhi ya wazee wamesema tuwape ofa mashabiki wetu waende bule, wewe unabisha wewe nani? Kama waliweza kusema hatuchezi na hatukucheza kweli, kwa nini usiwakubalie wazee ombi lao? Au utakao wakisema hatuchezi tuwakubalie. Wazee wakitoa wazo tukubalie. Ndio hapo unapoambiwa Yanga ni timu ya kila mtu. Mwenye maono akiyatoa, viongozi wanakaa chini na wajadili, wakiona safi tunakwenda nayo. Kwa hiyo nina imani viongozi wamewasikiliza wazee wa klabu, wameona ni wakati sahihi kuwasikiliza wazee. Tunakwenda Benjamin Mkapa, kata lipa nauli yako ya gari, twende Benjamin Mkapa tukasapoti timu, tunaingia hatua makundi ya 25.
Inaonekana ni wazi mmeshazoea bule kwa sababu sio mara ya kwanza hii. Ni bule tu.
Nasema hivi,
Mkiambiwa mkate tiketi
kwenye msafara wowote ambao upo katika taasisi, kuna siku atakuja kutoa maoni mtu ambaye ashakupa mawazo mazuri au waliwahi kuunga mkono jambo lenu. Wazee wa klabu ya Yanga wamesema hivi, wanaomba klabu ya Yanga wawaachie mashabiki wao kwenye mechi hii wakapige pressure ili wahakikishe wanaingia kwenye hatua ya makundi, kwa sababu ukiweka kiingilio kuna mwingine atakwenda, lakini mwingine hatoweza. Kwa nini tusiwape ofa wale ambao wasiokuwa na uwezo wa kwenda, watafute nauli za kwenda Benjamin Mkapa? Tukishinda na tukifuzu, hiyo tumeshinda wana Yanga wote. Kwa hiyo ukisema sijui bule bule, na hakuna asiopenda bule. Hao waliosema apende bule, sio walipewa ndege hapo wakaenda kadhaa Uarabuni huko, si bule ile? Hakuna asiopenda bule. Wewe umewekewa ugali hapa, nyama, ugali tembele, hakuna ambao ugali tembele una hela, ugali nyama huu bule, unaenda kula wapi? Unakwenda kula ugali nyama.
Inaonekana ni wazi, lakini ni mazoea mabaya haya sana ni kwa kipindi mnachopitia, kwa sababu mnahitaji hela na mnahitaji timu iende.
Nasema hivi, tuachieni sie ndio wenye timu yetu. Nyinyi kwenu wekeni kiingilio, wao kwao weke kiingilio. Sisi viongozi wetu wameamua mechi ya Jumamosi Benjamin Mkapa, mashabiki na wanachama waende free, kwa sababu tuna kitu tunakitaka, natakiwa pressure kubwa. Kuna baadhi ya wengine wangaliachwa. Kwa hiyo mtu atafute nauli ya kufika Benjamin Mkapa aingie, tuonyeshe tunaingia kwenye hatua ya makundi. Leo ninakuuliza, kupata fedha na kutolewa bora nini?
Lakini ule ni mpira na mpira siku zote ni burudani. Watu kwenye msiba tu ndo watu waga wanaendaga bule.
Sasa nikuulize, kwani Yanga kuweka bule wao ndo wa kwanza?
Eh?
Wao ndo wa kwanza kuweka bule, ndo wa kwanza?
Nyinyi ndo mnaongoza kwa bule bule.
Mamelodi Sundowns timu na Yanga timu gani ilifanikiwa kwenye klabu bingwa Afrika? Si Mamelodi, lakini mbona waliweka mechi yao bule? Kiingilio kilikuwa jezi tu.
Mna mtaji wa mashabiki lakini
Nasema hivi, hatujakwambia hatuna mtaji wa mashabiki. Tumeamua kama Yanga kufanya hiko kitu tukifanya katika ndani ya mechi ya Jumamosi. Hata nyinyi kama mmenuna nuneni, lakini viongozi wa Yanga ndio washaamua hivyo.
bule bule.
Ukisema bule haifai, tuacheni na bule yetu. Viongozi washaamua, sisi tunakwenda kushangilia timu. Kuna shida? Kuna shida watu viongozi kwambia wanachama ingieni bule mkasapoti timu atuakisha na hatua makundi? Kuna shida?
Lakini hii bule inaonekana inaumiza mnapokuwa serious. Sasa mnahitaji mashabiki waende uwanjani na wakate tiketi. Watu wanakuwa washazoea bule.
Mimi sina imani kama kuna mwana Yanga aligoma kukata tiketi. Yaani sina imani kama kuna mwana Yanga aligoma kukata tiketi. Nimekuambia viongozi wameombwa na wazee wa baraza la wazee, tunaomba mechi yetu ya Jumamosi tuwaachie wana Yanga waende free wakapambane kama tulivyopambana kipindi kile na hatuchezi. Ndio umefika wakati kwenda kupambana tena mechi ya Jumamosi. Kwani mboni imekomalia sana ile, mboni hatuchezi ilikuwa ya wote. Hii ndio fadhila zake sasa, na hii ndio Yanga inaposema moja na kwenda kuwa moja, mbili na kuwa mbili. Yanga wageuzi mbili kuwa tatu, wakisema ndo washasema hivyo. Nyinyi mtaongea kimu cha simu Jumamosi, Benjamin Mkapa kiingilio ndo hakuna. Wewe kama mwandishi utaki kwenda kuingia bure kwa sababu ya bure, basi utarekodi kwa kwenye banda la video. Kama unahitaji basi wewe nenda. Haina haja kuchukua beji yako kuweka begani nzuri kwa kujitambulisha, haina hiyo. Wewe fika pale, chukua vyombo vyako, ripoti mechi, hamna shida. Yanga ndio ishaamua na haina shida yoyote hiyo. Hata kama wewe hutaki bure basi sisi tunakwenda kwenye timu yetu.
Lakini hii bule kuna watu hawataonekana uwanjani.
Sasa hiyo nafasi ya mtu. Kwa sababu unaweza kukabuli, lakini siku ya Jumamosi mtu akana majukumu, anaumwa.
Sio kwamba imekuwa bure ndio kila mtu atakwenda.
Na uwanja hautajaa
Hiyo ni nafasi. Nasema hivi, hiyo ni nafasi, sio baki nafasi. Hata mimi unioniji hapa, natamani Jumamosi Benjamin Mkapa niwepo. Na matatizo ya kiafya, na dharura ya kifamilia, nitakwenda. Siwezi kwenda hata kama atakomeka bure, lakini kama sina, kama nafasi ninayo, nitakwenda. Hata nafasi ya hela kwenda kule ninayo, kwenda kuangalia mechi kwa hela. Lakini tunazungumzia wale ambao wanaoshindwa kuja Benjamin Mkapa, ama nauli ama viingilio. Tumewaambia mechi tunahitaji zaidi, njoni Benjamin Mkapa, jitahidini kutafuta nauli tu ya kwenye magari. Kuna shida?
Ni wazi sasa tuseme ni muda mwafaka wa mashabiki kuwasaidia mpaka na nauli tena.
Kama ingalikuwa inabidi sana matawi si hapo haya, tungalisema tu wanachama wetu, njoni mpande gari muondoke. Na inawezekana wewe tukaamua hivyo, kila mwanachama aje kupanda gari tawini aondoke bure Benjamin Mkapa, kwani kwa shida gani? Sasa kwa maamuzi tu haya.
Sio lazima ni wanachama tu, kwa sababu kuna wengine ni mashabiki tu.
Nasema hivi, tunazungumzia wanachama wa Yanga, tunazungumzia shabiki wa Yanga. Sisi tunaweza kaamua wanachama ndio waje hapa waondoke tawini waende mpirani bure. Mashabiki watajua wao wanafanyaje. Sisi tunazungumzia wanachama wetu 100 zaidi ya 180. Tukasema gari hapa kama uongozi wa tawi hapo, njoni mpande muondoke. Kuna shida? Hakuna shida. Na hiyo kama tumezoea sisi, nyinyi kaeni na yenu, si watu wache na yetu. Kama uongozi wetu umeona ni bora bure, waache wafanye bure, tuhakikishe tunakwenda hatua ya makundi.
Mnyama Simba ametangaza rasmi ni viingilio.
Haya kwao achana nayo, mimi siyajui, mimi hayanihusu hayo. Hayo ya kwao mimi hayanihusu. Hayo ya kwao yaache kama yalivyo. Wametoka kutangaza jezi na dano kwenye michichoro, waache wafanye mambo ambao kwani sio wanachofanya kile anachofanya Yanga na Simba wakifanye. Hilo jambo alipo. Tunachokifanya Yanga tunachokisi kinafaa tunakifanya. Akifai tunakiacha. Kwa hiyo wao ya kwao ya kwao, ya kwetu ya kwetu.
Mnafanya hivyo ni kwa sababu mashabiki wenu kama hawapendi mpira hivi.
Unavyozungumza pendi mpira maana yake unazungumzia nini?
Yaani hawapendi kuonekana uwanjani kutokea mara kwa mara kwenye matamasha mbalimbali. Wao wanasubiri tu kitonga ndo waende uwanjani.
Hayo maoni yako, maoni ya mtu yakatazi, maoni ya mtu yakatazi. Siku kwa mwananchi uliona ngoma imefurika, majambo yakaenda bila shida yoyote.
Ni kwa matukio maalumu kama tukio lile yani la wiki ya mwananchi.
Kwani wao mnasema hivi, kwani wao wamejaza mechi gani ya kimataifa katika msimu huu au misimu iliyopita? Mbona mnaangalia Yanga tu? Mechi gani ambayo Simba Benjamin Mkapa ya kimataifa ndani ya miaka miwili walikuwa full house? Mechi gani? Sisi tunakwenda uwanjani tunaona, usione kamera imeenda kumulika kwa watu watano ukajua uwanja umejaa. Waambie wazungushe kamera uwanja mzima, afu tuone je, umejaa uwanja? Au tutaka tuongee sana bwana, haya mambo mengine tuachane nayo.
Lakini wana sifa ya kujaza uwanja.
Kwenye mechi gani?
Mechi nyingi tu tunaona.
Mechi gani? Mechi gani? Simba walicheza uwanja mechi ya Mkana walicheza uwanja, wakaja mechi na Ahli Kingeke ilikuwa 3000. Mechi gani ambayo ilikuwa full house?
Lakini wamejaza.
Lakini hata sisi tulikuwa tunajaza kujaza.
Nyie mnajaza bure.
Katika lipi? Katika mechi gani?
Kwenye bure.
Mechi gani? Mechi gani ambayo ilikuwa hiyo nafasi.
Tutashuhudia hata kesho hapo kwenye bure.
Wewe ndio kaa uwanja usijae, lakini viongozi ndio washaamua. Mwenye nafasi ya kwenda kesho hata Jumamosi atakwenda. Hailazimiki tu kwa sababu umekuwa bure tuende tu, hamna hiyo kitu hakipo. Kwa tuache viongozi washaamua, sisi tuangalie Yanga anachezaje, anapata vipi mafanikio kwenda hatua ya makundi. Mmeshaanza, washaanza kuongea.
Wape kongole mashabiki bora barani Afrika, Simba Sports Club.
Wepi? Hao wanaopiga watu. Nasikia leo washachimbiwa mkwala, yote hata ushachupa maji wanaanza kumpiga yeye. Sasa hao wanasemaje mashabiki bora? Washachimbiwa mkwala msemaji wao leo. Asema mtu yoyote ambaye tutamuona anarusha chupa wala tunampiga yeye. Hata kama kuna mashabiki bora.
Wanaelimishana lakini.
Wao kila siku tangaza ngumi tu. Wao kila siku tangaza ngumi tu. Kila siku wanatangaza ngumi. Wewe unaonaje au bora kweli hao?
Wanaelimishana lakini.
Wanaelimishana nini bana? Hamna cha kuelimishana. Mimi nakwambia sisi tuacheni mechi yetu tumalize. Sisi tuacheni mechi yetu tumalize, tuangalie tunafuzu vipi hatua makundi au mengine tunajua tunapangaje huko mbele.
Silva ametoka kucheza leo na ameshinda goli 2-1.
Sisi tena ya kwao sisi hatuhusu. Yaani sisi tunasubiri Benjamin Mkapa. Yale ya kwao tena kule sisi hayatuhusu.
Moto ameuendeleza lakini.
Tunachokisubiri sisi Benjamin Mkapa Jumamosi tunakifanya nini kama Yanga? Kwa kesho tunaingia hatua ya makundi. Washinde 3, washinde 1, wafungwe, haituhusu tena. Yaani sisi habari ya Silva kule kwao tushamaliza. Tunasubiri Jumamosi tufanye majambo yetu.
Yule yule mchizi Vunga ameweka kamba 2.
Hata akifunga 10, sisi hatuhusu hizo. Hata afunge 10 sisi hatuhusu. Tunaangalia Benjamin Mkapa Jumamosi, Yanga Afrika inafanya nini?
Mchizi Vunga.
Nasema hivi, awe nchizi Vunga, awe nchizi Mawele, awe nchizi nani. Tunachoangalia mechi ya Jumamosi, Benjamin Mkapa tarehe 25, Yanga Afrika inafanya nini? Tutafanya yale ya tuliyowafanyia Belouizdad. Mtu anakula kamba 4, tunayosubiri sisi hayo mengine sisi yashapita. Sisi tulifungwa 3 babu. Lakini tukajipanga tukaja kumpa 4. Hapo msichukulie mfano mwaka jana mbona mkushinda hata moja. Tumejua tulikosea wapi mwaka jana. Yetu tulikosea wapi? Tulijua tulikosea wapi.
Ndio mfukuze kocha mapema lakini.
Kocha kufukuzwa ni katika vitu vya kali sana kwenye mpira.
Lakini kocha alikuwa anatengeneza timu.
Nasema hiyo ni kazi ya viongozi. Kama walivyofanya Bula na viongozi walikiona nini? Wamekiona nini?
Yaani kwenye ukocha huko tuache kama alivyo, tuzungumzie kocha aliyokuwepo.